Na sahlan na marhaba, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Jumapili saa 2 huwa unaungana nasi kwenye KUTV tukikuletea Mawimbi ya Lugha, nami nahodha wako Padironga. Na leo mjengoni tuna Habiba, mwalimu tajika ambaye amefunzwa kwa miaka mingi sasa hivi kutoka shule ya msingi ya Buruburu, ambapo ana mengi ambayo atatuelezea. Karibu, usibonyeze kidude. Naam, Habiba.
Naam.
Nakuona umewanda kweli.
Niko hapa nawe.
Aise, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Nashukuru sana aise. Naam. Labda wewe ni mwalimu wa Kiswahili.
Naam, mimi ni mwalimu wa Kiswahili.
Aise, labda umweleze yule mtazamaji wewe ni nani, labda kwa bahati nzuri jina lako na yale ambayo umeyafanya na ule usuli wako kwa ujumla. Naam.
Naam, jina langu ninaitwa Mwalimu Alube Monica. Ninafunza katika shule hii ya Buruburu ambayo ni shule ya msingi. Niko katika jopo la Kiswahili katika shule hii na tumeshughulikia pale katika jopo hili miaka mingi. Katika shule yetu hii ya Buruburu, mimi ni mwenyekiti wa Kiswahili katika jopo hilo na nina walimu wengine ambao tunafundisha nao ambao hawako hapa kwa sasa.
Naam.
Naam.
Aise, somo la Kiswahili umelivamia sana ama umelipenda, sio eh?
Nalipenda sana tena nalibobea zaidi.
Aise, vipi uchochezi ulikuwa ni nini? Maanake kila mmoja anayefanya kitu fulani kizuri kinachofana huwa lazima kuwe na mchochezi ama kichochezi.
Labda ninaweza kusema kwamba wakati tulipokuwa tunasoma katika shule, nilipendezwa na walimu ambao walinifundisha, maana walikuwa wenye kuigwa.
Naam. Aise.
Aha, na vile vile wakati tulikuwa katika shule Kiswahili hakikuwa na changamoto nyingi ilivyo wakati huu.
Naam.
Naam. Huenda tuseme lugha kama hii ya Sheng haikupatikana wakati huo.
I see.
Iwe ni mijini, iwe ni mashambani. Lakini kwa sasa imekita mizizi katika shule za mijini ambayo inaleta shida nyingi.
Aise. Kando na uchochezi wako Habiba, wewe ni mwalimu tajika wa Kiswahili, umefunza miaka mingi.
Naam.
Licha ya kule kufunza kwako, kumekuwa na changamoto nyingi sana za hapa na pale katika kufunza kwako Kiswahili.
Naam.
Labda ututajie, umtajie yule mtazamaji hizi changamoto, alafu baadaye tupate suluhisho. Naam.
Katika kufunza Kiswahili kuna changamoto nyingi ambazo hutokana na wanafunzi wenyewe.
I see.
Katika upande wa walimu unakuta wanajikakamua, tunafanya utafiti, tunaleta watu wengine ili watupige jeki, lakini unakuta wanafunzi wameathirika sana na matumizi ya Sheng.
Naam.
Vile vile wamekosa ari katika Kiswahili, ile kuwa na ari kutaka kusoma, kutaka kuelewa zaidi.
Naam.
Wanakipenda zaidi King'eng'e kuliko Kiswahili, ambacho ndio changamoto kubwa.
Naam. Labda suluhu kwako wewe ni ipi kulingana na hizi changamoto ulizotaja?
Kwangu mwenyewe ninaona changamoto ya kwanza kama hii kuzungumza Sheng.
Naam.
Ingekuwa na njia moja hivi kwamba wanafunzi wote wahimizwe kuzungumza katika Kiswahili.
Naam.
Katika shule yetu tumefanya siku moja ya mazungumzo ya Kiswahili ambayo ni siku ya Jumatatu. Hivi kuanzia Jumatatu kwenye gwaride mpaka jioni.
Naam.
Isipokuwa vipindi darasani tunazungumza katika lugha ya Kiswahili ili kuwaonyesha kwamba ni lugha ambayo tunapaswa kuzungumza au kuwasiliana ndani yake.
Naam.
Na vile vile nafikiri hata katika upande wa serikali wanaweza kutoa wito au njia fulani ya kuonyesha kwamba Kiswahili kinaweza kufaidi wananchi.
Naam.
Maana wakati fulani unaona hata katika mitandao huenda umeona wanafunzi wanaulizana, tulikuwa tunasomeshwa Kiswahili hiki shuleni, sasa kinatusaidia nini?
Naam.
Kwa hivyo ninaona kama serikali ingefungua njia zaidi za kuzawadi au kupongeza wale ambao wanabobea katika Kiswahili kuliko ambazo tulizo nazo sasa.
Naam. Hivi vyombo vya habari nchini Kenya, Kuna Mawimbi ya Lugha, KUTV, Kuna vile vingine vile ambavyo vinapatikana, kuna Radio Maisha, kuna zile ambazo zinakuza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Je, unaona kuna umuhimu wao kukuza lugha ya Kiswahili? Na kama kuna umuhimu, je, ni umuhimu zipi ambazo ungependa wanafunzi wafuatizie ama wale wasikilizaji na watazamaji wafanye?
Naam, katika matumizi ya vyombo vya Kiswahili kwa hali ya kunoa Kiswahili vinaweza kusaidia zaidi iwapo wanaweza kuwa na wakati fulani na wenyewe watembee katika shule zetu za Kenya wakitangaza ni wakati gani wanaweka kipindi chao cha Kiswahili hewani ili wanafunzi waweze kufuatilia.
Naam. I see.
Na vile vile huenda kuchukua wanafunzi kanda fulani na kuwaonyesha pale kwenye runinga inaweza kuchangia wengine kuwa na mvuto wa kuangalia vipindi kama hivyo.
I see. Labda unapania kupata alama ngapi mwaka huu?
Mwaka huu tunatazamia kwamba tunaweza kufika 65.
65. Maanake mambo mmeyafanya fanya kweli kweli. Labda umdokezee yule mwalimu mwingine pale nje, ni mambo gani ambayo mnafanya shule hii ili Kiswahili kitengenee?
Tumeyafanya fanya kweli kweli. Nilivyosema mara ya kwanza kwamba katika shule yetu siku ya Jumatatu ni siku ambayo imetengwa ya kipekee kuzungumza katika lugha ya Kiswahili, na tunahimizia wanafunzi wetu wazungumze katika lugha sanifu ya Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Kuanzia gwarideni, mwalimu aliye kwenye zamu hutangaza katika lugha ya Kiswahili. Pia tuna siku ya Alhamisi ambayo tunafanya clubs.
Naam.
Katika hizo clubs tuna kile tunaita cha mjadala, ambayo huwa tunajaribu kufundisha wanafunzi kufanya mjadala au kushindana mazungumzo katika Kiswahili.
Naam. I see.
Wakati mwingine waige wanahabari, huenda tutakualika siku moja ukawaonyeshe pale jinsi wanavyoiga wanahabari.
I see.
Hatujabobea pale sana, lakini tunajaribu tu. Aha, na kuna vile katika darasa huwa tunawaweka katika makundi fulani ili wajadiliane maswali fulani katika Kiswahili, hivi kwamba wakifanya katika yale makundi ya rika kuna kuelewa kuliko unavyofanya tu peke yako wewe kama mwalimu.
Naam. Naam.
Naam.
Unaonaje? Tanzania wanazungumza Kiswahili, Wakenya pia sisi tunazungumza Kiswahili.
Naam.
Changamoto ipo ndio katika kule kuzungumza na kuandika. Unaonaje serikali ifanye nini? Unahisi serikali inaweza labda kuambia ama kuleta labda tuseme ile mbinu ya kwamba walimu ama mfumo wa kwamba masomo yote yafunzwe kwa lugha ya Kiswahili? Na je, iwapo kama serikali itakubali mambo haya kama vile Tanzania wanavyofanya, unahisije swala hili?
Sasa swala hilo linaweza kuwa la utata kidogo ili kuweka katika shule zetu zote Kiswahili iwe ndio lugha ya kuwasiliana inaweza kuleta utata kidogo, kwa sababu hata jumla ya walimu wenyewe baadhi yao utakuta thuluthi moja ndio wanaweza kuwasiliana katika Kiswahili rasmi au kile sanifu.
I see. I see.
Wengi hawatakipenda, wanaweza kuzungumza nusu nusu. Kwa hivyo itakuwa na utata kidogo, ni changamoto na
Inamaanisha ni changamoto kweli kweli. Haidhuru, lakini watu wanasema huanza safari ya mbali, huanza kwa hatua moja.
kwa hatua moja na
Ila najua wewe ni mtetezi wa lugha hii ya Kiswahili.
tena sana.
Siku ya 10/10 kwenye kituo cha Wasta pale kwa Wala bin Wala, sijui kama wanafunzi wako labda siku moja waliwahi kuzuru ama kama ile siku ya Kiswahili duniani. Je, huwa mnafanya nini katika shule yenu labda kuadhimisha siku ya Kiswahili?
Sasa katika kuadhimisha siku hiyo ya Kiswahili katika shule yetu hatujakuwa na mikakati zaidi kuliko ile ambayo nimesema kuna siku ambayo tumetenga kuadhimisha tu Kiswahili hicho, lakini siku hiyo ikifika, huenda tunaweza kuwa na mwanafunzi mmoja tu wa kutoa tangazo kama kiranja wa shule yote, kutoa tangazo lake rasmi katika lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Vizuri. Labda mwanafunzi anapofaulu ni vipi mnampatia mkono wa tahania, mnampongeza vipi labda?
Hiyo kama hiyo tumekuwa nayo juzi, wakifanya mtihani nawe mmoja ambaye amebobea kuliko wengine, Kulingana na wakati tofauti tofauti na mitihani, kuna vile wanapewa zawadi.
Naam. Naam.
Kama juzi wametunukiwa vitabu, iwapo umebobea katika insha unapewa cha insha, yule amebobea katika lugha anapewa kile, na masomo mengine vile vile. Naam.
Unahisi kwenye maktaba yenu vifaa halisi vipo vya kufunzia lugha ya Kiswahili?
Hatuna vya kutosha.
Naam.
Na nilivyosema awali, hata wanafunzi wenyewe wana changamoto.
Naam.
Wakati mwingine tunawaambia waje na gazeti hasa lile la Taifa Leo la siku ya Jumatano, kwa sababu huwa zina dondoo nyingi, lakini utakuta anayeleta ni wawili watatu, wengine kisha wanacheka ukisema walete Taifa Leo.
Naam. I see.
Kwa hivyo pale tuna changamoto kidogo.
Naam.
Hatuna vitabu vya kutosha, lakini tuna vichache. Naam.
Katika uandishi wa insha, je, wanafunzi wako wapo vizuri ama wako vipi?
Kwa sasa hivi ninaweza kusema wengi wako katika utendakazi wa wastani, wengi, lakini wachache wameshapita wako juu ya wastani.
Naam.
Lakini ndio shughuli ambayo tunataka kujipatia kutokea sasa hivi Juni kwenda mbele. Tuna imani kwamba watafanya vizuri.
Ni mbinu gani? Mwambie yule mwalimu yuko pale nje. Ni mbinu gani ambayo unatumia? Maanake Buruburu twaijua, twaifahamu na twaielewa vizuri. Maanake Kenya hii, shule hii ni sifika sana katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Walimu wa Kiswahili waliokubuhu hapa ndani, magwiji kina Bi Musiomi, si mchezo, wanatema Kiswahili kweli hapa eh?
Ni wengi, ni wengi. Kuna wengine kama Kiboko hayuko.
Nilikuwa nawasikia tu. Sasa ni mbinu gani ambazo mnafanya mpaka hawa wanafunzi wanafaulu?
Wanafaulu katika lugha ya Kiswahili ama katika masomo yote?
Labda kwa ujumla, alafu hasa kwenye lugha ya Kiswahili.
Kwa jumla ninaweza kusema kwa jumla, mara nyingi katika shule yetu, isipokuwa wakati ambao tuliathirika na ule ugonjwa wa corona, hatukuwa na wakati mwingi wa kupitia mitihani baada ya kumaliza mtaala ile silabasi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mwaka kama huu na mingine mingi iliyopita, huwa tunamaliza kazi yetu ya mtaala mnamo mwisho wa Juni.
I see.
Tukirejea muhula wa tatu, mara nyingi ni kuwapitisha kwenye mitihani na kusoma maswali, kuyachambua na kuangalia hili swali limetoka wapi, likiulizwa hivi tunajibu vipi. Upande wa Kiswahili katika insha tunaifundisha kabla uambie wanafunzi wako waandike, lazima upitie pale uwaelezee unatarajia mambo gani, na mnajadiliana nao, sio mwalimu tu anazungumza.
Naam.
Utakuta wanafunzi pia wanatoa vipengele vizuri vya kuandika ambavyo hata wewe hukuwa umevifikiria katika kule kujadiliana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunajadiliana insha, unawaambia iwapo ni ya methali, huenda unatakikana kufanya nini, uelezee maana ya methali, huenda utoe kisawe chake na mambo yapi yanayotarajiwa.
Naam.
Kwa hivyo lazima tupitie insha mwanzo mpaka mwisho, halafu sasa unawaambia waandike kila mmoja. Wakati mwingine pia tunaziandika katika makundi ya wanafunzi, tunawaweka katika makundi ya wanafunzi huenda kwanza 6 hadi 10, halafu wanajadiliana wenyewe pale wakichangisha mada zao, wakichanga vidokezo, halafu wanaandika.
Naam.
Baadaye utakuta wameandika insha nzuri zaidi.
I see.
Halafu ile baada ya kusahisha ile ambayo unaona ni nzuri zaidi, unawasomea wote. Kisha kuna vile tunasoma, ukipitia insha hiyo unasoma kosa tu kusudi, ili wenyewe warekebishe kosa hilo.
I see.
Ndio baadhi ya njia tunatumia hapa.
Naam. Na kando na njia hizo, swala la misamiati mnafanyaje? Labda kwenye makundi wakifanya mambo yao. Naam.
Sasa katika misamiati mara nyingi utakuta wanafunzi wasipoelewa vizuri wanatumia msamiati isivyo.
Naam.
Mara nyingi tukimaliza vile nimekuambia, mara nyingi katika shule yetu tunamaliza silabasi Juni. Ikifikia kuanzia baada ya Juni 30, mara nyingi tutaanza kurudi madarasa ya chini, tupitie msamiati wa darasa la kwanza, wa pili, tukitumia vizuri tuangalie iwapo ni msamiati wa Hospitalini ambao unapatikana darasa la nne, msamiati wa uwanjani huenda, msamiati wa viwandani.
Naam. Naam. I see.
Tunapitia yote misamiati hiyo tukitumia mtaala ili kuwakumbusha tu yale ambayo walisoma katika madarasa ya awali.
Tajriba yako ya juu kweli, umekubuhu kweli Habiba.
Kidogo.
Kazi kuntu, nashukuru. Sasa labda kwa ujumla tu ni kwamba umependa Kiswahili na labda kuna kazi labda umefanya ya kuandika ama bado ndio uko kwenye hiyo hati hati?
Nakipenda. Kuandika, kufanya kazi ya uandishi nayo sijafanya kweli, lakini mimi mwenyewe hupenda kujishughulisha na kuandika vitu vya wanafunzi tu, kama insha wakiandika, wakati mwingine tumewapa mtihani nami naandika yangu.
Naam. Naam. Naam.
Wakati tunamaliza kusahihisha yao na wasomea yangu, nawaambia nipeni alama na mniambie makosa.
Naam.
Huwa tunawafanyia hivyo wakati mwingine wanaandika nawe pia unaandika yako. Sasa utawapa huenda mwanafunzi mmoja ama wewe mwenyewe wasome, waondoe makosa, wasome, waseme hapa mwalimu ulifanya hivi, ningefanya hivi. Sasa wakiona kumbe wewe unaweza kuandika hivi, kuna vile wanachukua mfano huo vizuri.
I see. Labda kwa sekunde 5 tu mpatie wosia za takrima yule mtazamaji pale nje, mwanafunzi, mzazi, mwalimu, labda umweleze ni yepi ambayo angefanya ili kufanya Kiswahili kitengenee. Naam.
Kwa watazamaji wangu wote ninaweza kuwaelezea Kiswahili ni lugha nzuri tena ya kujivunia. Tuache kukidunisha. Mara nyingi ukizungumza katika Kiswahili wengi wanakudunisha ama waona ni lugha ambayo ina hadhi ya chini. Ningewahimiza tu tuzungumze lugha ya Kiswahili, tuipende na tufanye watoto wetu wapende, kwa sababu tunavyoipenda ndivyo watapenda. Kwa upande wa wazazi na wengine wote, ningesema wanafunzi wanunuliwe vitabu vya Kiswahili jinsi tu wanavyonunuliwa vya Kiingereza. Maana utakuta wana vitabu vingi vya Kiingereza, vya hadithi utamkuta mwanafunzi ana vitabu kama vitano, Kiswahili kimoja ama hakipo. Kwa hivyo ningehimiza tu pia wazazi washughulikie watoto na watoto wenyewe kama wanafunzi. Ningesema pia wapende Kiswahili. Hakuna kigumu kilicho katika Kiswahili. Unapokipatia ari, ile interest, Kiswahili kitakupenda. Ukikiondoka kitakuondokea.
I say, sisemi kitu mie. Huyo ni Bi Alupe kutoka shule ya msingi Buruburu katikati mwa jiji la Nairobi, eneo bunge la Embakasi. Labda tunapata mapumziko mafupi kidogo kisha tunarudi muda usiokuwa mrefu. Kumbuka amekujuza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Wajibika, penda lugha ya Kiswahili. Naam.